Natumai wote mnaiona slide yangu. Nimetengeneza hizi slide kwa kutumia Canva pia. Nilitaka muone uwezo wa Canva. Wengi wanasema Canva ni program laini laini, lakini sio program laini laini. Kabla ya yote ningependa munitambue. Kwa majina naitwa Yusuf Hassan, mimi ndo mwanzilishi wa Oasis Technologies. Nimefurahi sana leo uwepo wenu hapa. Karibuni. Session hii ni muhimu sana, nawasisitiza muwe makini, musikilize vizuri kabisa. Kama mtu ana tatizo, section ya message inajibiwa hapa. Watu ambao mmeuliza maswali, maswali yenu tumeyaona, tutayajibu baada ya jambo hili kumaliza, tutayajibu yote, hatutaacha swali. Kwa wale ambao wanauliza kama watapata video, walitoka wana dharura, wengine wanasema kuna mvua, video itakuwepo, be patient. Naomba nianze sasa. Kama mnavyoona slide yangu hii hapa. Content ambazo nitafundisha leo ni kwa nini tutumie Canva kwenye kudesign kazi zetu. Nitazungumzia pia Canva interface, nitaonyesha practically. Usiniangalie sana, hakikisha unaangalia screen yangu ndio ambayo itakufunza na itakujuza mambo mbalimbali. Jinsi ya kutengeneza custom design, tutaanza from scratch, tutatengeneza jambo lolote ambalo tutakuwa nimeliwasilisha hapo, mtaona. Pia nitaeleza jinsi gani ya kutumia templates. Canva ina templates, unaweza ukaanza from scratch au ukatumia templates zilizopo. Nitaeleza jinsi gani ya kusearch templates. Lakini pia Canva ina AIs, nitazielezea baadhi, lakini pia jinsi gani ya kucollaborate na watu wengine. Canva inakuruhusu kuallow watu wengine wa design wakusaidia kwenye kudesign na kucomment. Lakini jinsi gani ya kusave kazi zako. Naomba nianze. Kwa nini Canva? Kwa nini watu waache kutumia Photoshop, waache kutumia program zingine na zingine, waje kutumia Canva? Canva, jambo la kwanza ambalo linafanya iwe special, Canva ni rahisi kutumia. Ukiacha program nyingine kama Photoshop unakuta ma element kibao na mavitu kadha wa kadha. Canva ni very easy to use program. Unaweza ukaitumia hata kwenye simu yako ukaweza kuedit, ukaweza kutengeneza design yoyote ambayo wewe unataka kutengeneza. Lakini pia Canva inakupa stock images. Nikimaanisha ukitaka kuedit jambo kwenye Photoshop lazima ukatafute resources zako sehemu nyingine, lakini kwa Canva unaweza moja kwa moja ukatafuta stock photos, element, videos na items zingine. Kuna hadi music kwenye Canva. Canva inakupa over 100 million elements ambazo zilizopo, videos na files zingine. Lakini pia Canva inaweza kurun bila software. Nikisema hivi, Canva ina run kwenye web, kwamba haihitaji uwe umeinstall software yake kwenye browser tu. Hata kwenye simu si lazima uwe umedownload application ya Canva kwenye Play Store. Unaweza tu moja kwa moja ukaingia kwenye browser ukaandika canva.com, moja kwa moja ikakuleta kwa ajili ya kuanza kuitumia. Lakini pia Canva ni cheaper. Canva kwa kawaida Canva ni dola 19.5. Hii ndio bei yake kwa bei ya mwezi, lakini unakuta Photoshop ni inauzwa kwa package na inafika $200 per year. Kwa Canva ipo more cheap ukilinganisha na Photoshop au Adobe Suite. Lakini Canva pia ipo flexible na ina offer more stuff. Kuna vitu ambavyo Adobe hai offer kama AI. Hii ndio kwa nini watu tunatumia Canva. Ni kitu kimekuja baada ya toka mwaka 2019 kipo, lakini kimekuwa kimetrend miaka hii baada ya corona. Naomba niendelee na slide yangu ya pili.
Hii nitaka nielezee tu Canva na Photoshop, ulinganisho wake. Kwa nini watu au kwa nini tutumie Canva, kwa nini tutumie Photoshop? Canva ina ubora wake na Photoshop pia ina ubora wake. Canva inaweza kutumika na mtu yoyote yule, hata kama sio graphic designer. Hata non designers tunaweza kutumia Canva kwa sababu ni rahisi, lakini pia haihitaji elimu kubwa. Lakini ukija kwenye Photoshop lazima inahitaji uwe na wigo mpana kwenye masuala ya graphic designing na photo manipulation. Kwa Canva ni easy to use, kama ili darasa hapa ambalo tunasoma sasa hivi litamwezesha mtu tayari kutengeneza design kwa kutumia Canva, lakini kwa Photoshop ingechukua mpaka mwezi mmoja uweze tu basi kutengeneza kitu from scratch. Hapa nitaelezea interface yenyewe ya Canva. Nitashare slide, tutaanza kwa kutengeneza account ya Canva. Nitaelezea home yenyewe ya Canva, nitaionyesha na nitaelezea parts ambazo inazo, lakini pia nitaonyesha sehemu ambapo projects zinapatikana, templates na brand hub. Karibuni muwe nami. Natumai wote mnaiona screen yangu. Hapa ni ukiingia tu Canva, au kwa wale ambao hawajasajili bado Canva, hii screen ndo ambayo utakutana nayo. Hii ni website yenyewe ya Canva. Canva unaweza ukadownload kwenye simu yako. Interface yake nayo pia nitaionyesha, mtaiona. Unaweza ukadownload kwenye simu yako au pia unaweza ukafungua kwenye browser. Kwa leo hapa nitaonyesha kwenye simu, lakini pia kwenye browser zote mtaona. Kwa hii hapa ni website yenyewe ya canva.com. Ukiingia tu itakwambia hapa usign up. Kusign up kwenye Canva bure. Canva ina account ya free na pia ina account ya paid. Tutaanza hapo kwa kusign up. Ukifungua hapa, ukiklik hapa kwenye kusign up itakuletea hizo options za kusign up. Unaweza ukasign up kwa Google, unaweza ukasign up kwa Facebook au unaweza ukasign up kwa email yako. Ukisign up kwa email itakutaka uingize password, lakini ukisign up kwa hizo option nyingine basi hazitakutaka uingize password. Moja kwa moja utaweza kulogin moja kwa moja kupitia akaunti yako ya Google. Kwangu mimi nitatumia Google. Steps hizi ambazo zinafuata hamtaziona kwa sababu nimeingia tab nyingine ambayo inaniwezesha mimi ku login kwa akaunti yangu ya Google. Nikimaliza hapa itaweza kurudi hapo na kusign in. Tayari imeshajaza information zangu za Gmail yangu kwa moja kwa moja imenileta ime login hapo. Kama umetumia profile picture, umeweka profile picture yako Gmail, basi moja kwa moja itavutwa na jina lako moja kwa moja utaweza kuliona hapo. Hapa ni sehemu ambayo Canva inakutaka ikufahamu zaidi, ueleze wewe ni nani, unafanya shughuli gani. Haimaanishi kwamba ukichagua hapa itakuwa unaweza tu kufanya vitu kama teacher tu au personal. Hapana, unaweza ukapata templates zote na function zote unaweza ukafanya. Mimi hapa nitachagua kama mfanyabiashara mdogo mdogo ambao ni small business, lakini hapa non-profit ni mashirika ya ambayo hayaingizi faida, yapo nadhani mnafahamu NGOs, lakini unaweza uka login Canva kama mwalimu kama wewe unafundisha, lakini unaweza uka login Canva kama ni small business owner unataka kutengeneza matangazo ya biashara yako, lakini kama large company au mwanafunzi, lakini kama unahitaji personal pia unaweza uka login. Hii inasaidia Canva kusuggest templates kwa ajili yako wewe. Hapa unaweza uka join Canva free kwa wiki 2 au siku 7, inategemea na account ambayo umechagua. Kama umechagua company wanakupa wiki 2, kama ni personal watakupa tu siku 7. Lakini mimi sihitaji Canva free, taendelea maybe later.
Hapa hii ndo home yenyewe ya Canva, ndo first interface. Ukiingia hapa kuna section kadhaa ambazo nitazielezea. Section hii hapa ambayo unaiona hii ni section ya kusearch kitu gani ambacho wewe unakitaka. Hii hapa ni for you. Hii ni sehemu ambayo wamesuggest content ambazo kwa ajili yako wewe. Sasa kama mimi nimechagua for personal use, imeniwekea hapa. Nikichagua hapa doc itaniambia kwamba naweza nikaweka doc au whiteboard, Instagram, presentation, video na masuala mengine. Section nyingine ni hizi tabs ambazo zipo hapa upande wako wa kushoto. Hii hapa itakuonyesha upo kwenye timu gani. Kawaida mtu ukilogin Canva unakuwa kwenye personal team, yani unakuwa ni kivyako vyako wewe mwenyewe, lakini unaweza ukajoin team, multiple teams. Kama mna kikundi cha chuo, mna kikundi cha kampuni, unaweza ukajoin ukamwambia admin akuinvite ukaa kwenye kikundi chako. Lakini hii hapa ni section ya home. Hapa ni sehemu ambayo unaweza ukaona projects zako wewe. Naomba ni click nipate kuona, kwa sababu bado sija click wala sijatengeneza project yoyote, ndio maana inaonekana hivi blank. Lakini hii ni section ambayo unaweza ukaona projects zako, unaweza ukaona upload zako, unaweza ukatengeneza folders hapa, pengine folder lolote ambalo wewe unataka, pengine hizi ni posters, unaweza ukatengeneza posters, folder la posters humo ukawa una save tu posters zako, lakini pia unaweza uka invite watu wa join kwenye hilo folder, wawe nao wanaweza ku add content. Let's say ni kama ni kazini, pengine social media team mpo watu kadhaa, wote unaweza ukawa invite hapa kwa kuandika tu email zao, ikawa invite. Ukiclick continue moja kwa moja hapa itatengeneza hilo folder. Kwa sababu hamna design hata moja, utaona hapa lipo empty, lakini unaweza uka create design au unaweza uka upload documents pamoja na videos. Canva free version inakupa GB 5 za bure. Humu unaweza ukaweka videos, audios, chochote ambacho wewe unapenda kama vile Google Drive, lakini iwe ni media file. Hawaruhusu mafaili mengine kama zip file na vitu vingine. Kwa media file ndio unaweza ku upload humu, lakini Canva paid version inakupa 1 terabyte of storage, unaweza ku upload mafaili mengi zaidi. Naomba turudi home nipate kuendelea kuelekeza zaidi. Hapa kipande chingine ni kwenye upande wa templates. Hapa ndo ambapo utakapoweza kuona templates ambazo umezitumia recently kama umechagua, au pia unaweza kusearch templates ukiacha ile section ya mwanzo. Brand Hub ni sehemu ambayo unaweza ukaweka brand logo, colors, font za brand yenu. Kama mna brand, let's say ni kampuni, au kama una manage multiple brand, let's say kama una manage brand mbili tatu, una makampuni, kama wewe ni social media manager, una makampuni mawili matatu ambayo unafanyia kazi, yote unaweza uka add hapa. Section ya app hii inakuruhusu kutumia application ambazo zimekuwa integrated na Canva. Zipo application nyingi, nitazielezea baadaye. Hapa sasa nataka tu search ili mradi tujue ni vipi ambavyo tunaweza tukapata template kutoka kwenye Canva, ili mradi tujue kusearch tu hapa. Ukiingia moja kwa moja, ukiclick tu hapa unaweza ukasearch templates au unaweza ukasearch projects ambazo tayari umeshazitengeneza. Hapa nitakuwa nimemaliza kwenye section ya Canva interface. Kipengele kinachofuata nitaelezea jinsi gani ya kutengeneza custom design kwenye Canva. Katika custom design tutajifunza ku add element, kuadd text, draw, kuupload pictures, na pia tutatumia Brand Hub. Tumerudi tena kwenye practice. Ukiingia tu kama ambavyo nilivyoelezea, ukiingia tu utaletwa hapa home. Nataka tu create a design, a fabulous design ambao wote mtakaoipenda. Itakuwa tu ni ndogo fupi ya kueleweka. Cha kwanza kabisa, kama unataka ku create new design unaweza ukasearch kwenye templates, lakini naomba hii option ya template nitaelezea baadaye kwenye kusearch templates, ili mradi mtu uweze kujua jinsi gani ya kusearch template vizuri. Tuta create a design from scratch. Design yetu itakuwa ni poster. Ukiingia hapa kwenye Canva, option ya ku create new design, unaweza kusearch hapa sizes za image za design ambayo unayotaka. Zinakuwepo hapa, unaweza ukaziona ambazo zipo suggested, lakini unaweza ukasearch. Kwa mimi nitatumia Instagram Square ambayo ni 1080 kwa 1080 pixels. Lakini pia kama hujapenda hizi design zote au pengine kuna client anahitaji umtengenezee kitu custom kama banners, mara nyingi unaingia tu hapa kwenye custom size, unaweza uka create custom size. Naomba nielezee hii kabisa. Hapa kwenye custom size itakwambia uchague width na height, lakini in form of either pixel, inch, millimeter au centimeter. Kama umepiga mahesabu yako kwa mita, hakikisha una convert measurement yako kwenda centimeter, ndio unaweza ukaiadd tu hapa. Kwa mimi kwa sababu nataka nitengeneze Instagram post, nitaweka hapa 1080 1080, nita hapa new design. Ukifungua mwanzo, kama hujawahi kutengeneza design yoyote, utakuwa zinakuletea hizi highlights. Unaweza, mimi kwangu mimi nitaziskip, lakini kama ndo mwanzo hujawahi kufungua Canva, unaweza ukaziclick ukazisoma ukapata maarifa zaidi. Kitu ambacho tutajifunza hapa ni jinsi gani ya ku add elements, ambayo kuna mistari, kuna maumbo, kuna ku add rangi. Interface yetu ya sehemu ya kudesign Canva ipo hivi. Ukitaka kudesign jambo lolote lile itakuja hivi. Hapa kutakuwa kuna section ya design ambao hapa inakuruhusu wewe usearch templates. Unaweza ukaandika ukachagua template ambayo wewe unaipenda, ukaiclick ikaileta hapa moja kwa moja. Kwa mfano hii hapa moja kwa moja imekuja hapa kwenye section ya ku design, lakini kwa sababu sisi hatutaki hivyo, tunakuja kwenye section hii hapa elements. Kwenye sehemu ya element hapa tunapata maumbo pamoja na elements zingine kama graphics, stickers, kuna pictures, kuna videos zote tunazipata hapa. Kuna charts, kuna tables, kuna frames, kuna grids na mambo kadha wa kadha. Tukihitaji line au shapes tunakuja hapa. Kuna shapes ambazo tayari zishatengenezwa ambazo tunaweza tukazitumia. Let's say kuna shape hii hapa square. Ukiklik tu inakuja hapa kwenye sehemu ya kuedit, unaweza kuidesign unavyotaka wewe, au unaweza ukaidrag tu ukaidrop hapa. Kwa kuna option mbili, ukiklik itakuja yenyewe moja kwa moja itakaa center, lakini kama hutapenda hivyo, unataka kuileta moja kwa moja, unaidrag tu, utaiweka sehemu ambapo wewe unataka. Hili boksi letu hapa tunaweza tukasema tunalibadilisha rangi. Sehemu ya kubadilisha rangi inakaa hapa juu. Hapa inakupa option ya kuchange shape, kubadilisha rangi, kubadilisha border, border style. Unaweza ukaandika kwenye shapes zako, unaweza ukabadilisha hapa font style, unaweza uka add font, unaweza ukabadilisha font color, unaweza uka style font yako bold, italic na mambo mengine.
Kwenye kubadilisha shape, ukiklik hapa lazima uwe umeclick shape yako. Kama huja click shape yako hautaweza. Click shape yako, unaweza ukaja hapo ukabadilisha shape yako ambayo unayotaka wewe. Kama unataka duara, unaweza kubadilisha hapo, lakini kuna option pia ya kubadilisha rangi. Unaweza kubadilisha rangi kwa rangi ambazo zimekuwa highlighted hapa. Ukiclick tu hii section ya kubadilisha rangi hapa, itakuruhusu badilisha rangi ambayo unataka. Lakini pia kuna option ya kutengeneza rangi ambayo haipo hapa, unaweza uka add rangi hapa. Option ni mbili, unaweza ukaitengeneza ambayo unataka.
Leo Yusuf,
Ndio, ndio.
Yusuf, screen imeganda, screen imeganda. Kwa hiyo rudi nyuma kidogo,
Okay.
imeganda kwa kama dakika 5 hivi nyuma.
Niliishia wapi sasa mpaka ilipoganda hapo? Nielekeze.
Mmoja awashe mic hapo aseme anzie wapi.
Hapo.
Mimi nahisi ungerudi pale mwanzo mwanzo kwenye zile process ambazo unapoanza kwenye designing hapo, sababu hapo si hatujafahamu.
Rudi pale kwenye creator size.
Haya, hamna tabu.
Kwenye ku create pale.
Hapo kwenye kuchagua ukubwa wa vioo hapo,
Kwenye ku create sasa hapo, kwenye ku create hapo bora.
Haya, asanteni, asanteni.
kuchagua ukubwa wa vioo.
Kwenye ku create sasa hapo anza.
Haya. Haya, naendelea hapa kwenye create, nadhani ni hapa kuna mtu ameconfirm ni hapa ambapo tumeishia. Hapa nilikuwa nasema tuta create a design from scratch. Ili tu create a design from scratch, tunaingia Canva Home. Kuna sehemu hii hapa ya ku create a design. Utaona hii hapa juu. Basically nimetumia hii, halafu baadaye tutaenda options zingine. Kuna pia kama kuna design ambayo ishatengenezwa pia unaweza ukaiedit kwa kutumia Canva. Lakini kwa sasa hivi nafundisha kuedit from scratch kabisa. Kwa hiyo tuna edit, tuna create design. Ukiclick create design itakutaka uchague size ya hiyo design yako. Kwa hapa zipo suggested sizes, unaweza ukachagua mojawapo. Nilisema sisi tutaingia hapa kwenye custom size ili mradi muelewe, lakini zipo hapa. Kama unataka Instagram post ni hii hapa, kama unataka flyer zipo hapa, unaweza ukasearch chochote tu. Kama unataka reel, let's say reel ya Instagram na hujui dimensions zake, ukija tu hapa itakuandikia Instagram reel, video background, unaweza ukachagua jambo dimensions zozote ambazo unataka. Sisi tutachagua custom size ili mradi muweze kuelewa. Nikasema hapa unaweza ukachagua ukaweka height, ukaweka width, lakini pia ukachagua ni aina gani ya unit ambayo utatumia. Hii hapa ni px, ni pixels, hii hapa ni inch, hii hapa ni millimeter, hii hapa ni centimeter. Nikasema kama client amekupa kazi yake anataka bana ya mita 3.5 kwa mita 1, unaziconvert mita zako kuja sentimita, unaziweka tu hapa. Design ya dimensions zako utakuwa umeshaziingiza, una create new design. Kwa sababu sisi tunatengeneza poster ya mitandao ya kijamii, height yake na width ni 1080, ni square. Kwa hapa nikishaziandika na create new design. Nikasema kama ni first time kutumia Canva itakuletea hizi tips, unaweza ukazisoma, lakini kwa leo kwa sababu mimi nafundisha nitazi cancel tu ili mradi tuweze kuelewa zaidi. Hii hapa ni sehemu ya kudesign. Hapa juu unaweza kurudi home. Hapa ni section ya file, kuna features ambazo unaweza ukazifanya uka create new design hii ukaachana nayo. Kuna sehemu ya kuimport files, kama kuna picture, kama kuna vitu kadhaa unaweza ukaimport. Hii sehemu ya kuview settings, hapa ni sehemu ambayo unaweza uka add rulers na guides.
Unaweza uka-add guides kwa ajili ya kukusaidia kwenye kudesign kwako. Unaweza ukachagua hapa unataka guides ziwe size 12, column 12, column 6 au grid ya 3 kwa 3, inategemea mtu na design nini. Lakini pia hapa unaweza ukasave design yako kwenye folder kama ambavyo nilielekeza mwanzo, unaweza uka create folders kama una clients wengi au kama unataka mpangilio mzuri wa kazi zako, ni vyema ukatumia folders, kwamba kila kitu ukawa unakiweka sehemu yake. Hapa unaweza uka make a copy. Let's say design hii umeipenda, lakini unataka kuiduplicate hiyo hiyo, unaweza uka make a copy. Section ya kudownload ni section ya kuexport, nitaelezea baadaye baada ya kumaliza kudesign jambo letu hapa. Lakini version history ni sehemu ambayo inakuonyesha wewe version ya design zako. Kama unataka kurudi nyuma vipengele kadhaa, unaweza ukatumia hii version history. View all comment, unaweza ukaangalia comments kwenye kufanya collaboration, au hata wewe mwenyewe unaweza uka add comment. Nitaelekeza hapa jinsi gani ambayo unaweza uka add comment. Find and replace tunaitumia sana hii kama tunatengeneza document. Umetengeneza document pengine ya page 100, unataka kutafuta neno moja, unatumia hiyo function ya find and replace. Lakini pia hii option ya open in desktop app ni kama una application ya Canva, umesha install software ya Canva kwenye PC yako. Resize ni sehemu ambayo inaweza kwa kuwezesha wewe ku resize design yako kama ndo umeshakosea kwamba okay, nimekuja hapa nime select hii 1080 kwa 1080 lakini nataka kubadilisha, unaweza kubadilisha hapa kwenye ku resize. Option ya ku undo na ku redo zinakaa hapa, sijafanya function yoyote ndio maana hazipo. Canva ina feature ya kusave yenyewe kila kitu, huhitaji kusave, huhitaji kubonyeza button ya kusave, yenyewe ina save online. Hapa ni section ya jina la design yako, unaweza ukaandika tu test au example au jina lolote ambalo unapenda. Tuje upande wa kushoto ambazo kuna hizi tabs. Hii tab ya design ni section ambayo inakuruhusu ya kuchagua templates. Nilionyesha kule sehemu home ambapo mtu unaweza kuchagua templates, lakini hapa pia unaweza kuchagua templates za design yako tu. Kule inaonyesha templates zote, hapa inaonyesha templates za design yako tu. Kwa mfano, hii hapa ni 1080 kwa 1080. Kwa design zote hizi ambazo zimekuja hapa, templates zote hizi ambazo zimekuwa suggested, hizi ni templates za 1080 kwa 1080. Ukiclick moja kwa moja design yako, template ambayo umechagua itakuja hapa kwenye screen, utaweza kuifanyia changes unayotaka wewe. Lakini sisi kwa sababu tunataka tu edit from scratch, nita undo. Tab ya pili ni section ya elements. Hapa kwenye element ndo sehemu ambayo tutadili napo sana. Ni sehemu ambapo kuna elements nyingi, kuna lines, kuna graphics elements, kuna stickers, kuna photos, kuna videos, kuna audio, kuna chart, unaweza chart kwa ajili ya documents, kuna tables, kuna frames na vitu vingine. Na hapa nita add baadhi ya element ili mradi muweze kuona mfano wake. Kuna option mbili za ku add element, unaweza uka drag na ku drop. Ukachukua element yako hapa ilipo ukai drop sehemu unayotaka wewe, ukihold screen yako, ukiwa una hold left mouse yako. Ukidrop itakaa sehemu ambayo wewe unaitaka, au unaweza ukaclick element yako. Ukiclick element, element itakuja center. Option ni hizo mbili za kuweka element kwenye design yako. Unaweza uka add multiple elements, unaweza ukaziclick tu unavyohitaji na zikakaa. Jambo jingine ambalo nitalielekeza ni lines, ili mradi muone jinsi gani ambapo tunaweza tuka add border ya line au outline ya line, na pia nitatumia ili box hapa ili mradi kuli change shape. Hili hapa item ambayo nimechagua hii shape hapa ni rectangle. Unaweza ukaichange shape hapa, ukaweka shape ambayo unataka wewe, kama unataka duara, kama unataka triangle, unataka shape yoyote, moja kwa moja unaweza kubadilisha hapa.
Lakini option hii hapa inakuruhusu kubadilisha rangi.
Ziko shilingi ngapi? Ziko nne.
Unaweza ukabadilisha rangi ambazo zimeonekana hapa.
Nataka
Hizi ni default colors, nyeusi, njano, yoyote ile. Lakini pia kuna gradient. Gradient pia unaweza ukaedit gradient ambayo unataka, nitakuja kuelezea hapo mbele. Lakini pia kuna option ya kuadd custom color. Let's say kuna color ambayo haipo hapa, solid colors, unaweza ukatafuta namba yake, hexadecimal namba yake Google au wapi, au tayari kama una brand colors ambao hexadecimal yake unayo, unaweza ukaipaste tu hapa moja kwa moja ikaleta rangi yako, au unaweza ukaicustomize hapa tu ukachagua rangi unayotaka, au kama upo ume add element, let's say kwa mfano element hii hapa na unataka kutumia rangi yake, unaweza ukatumia color picker moja kwa moja ikabadilisha rangi ikaweka rangi ambayo unayotaka. Hichi kitu ambacho kinachofuata hapa ni sehemu ya kubadilisha border. Kwa kawaida shape inakuwa haina border, lakini unaweza ukaweka border ambayo unataka wewe. Unaweza ukabadilisha height ikawa kubwa ikawa ndogo kutokana na wewe unavyotaka kudesign. Unaweza uka add corners degree ambazo unazotaka wewe. Lakini pia hapa kama ume add text tool, sehemu ya text ni hii hapa. Kama umeadd maandishi, ukiclick tu hapa itakuletea baadhi ya font ambazo tayari zipo hapa, unaweza ukachagua au unaweza uka add text box hapa. Default kabisa text box yako itakuja na Canva Sans. Unaweza ukabadilisha font hapa ukachagua font ambazo unazotaka wewe, unaweza ukasearch hapa. Lakini pia kama unataka ku add font unaweza uka add hapa. Kama unataka ku add ku customize font yako, text yako, ku add bold, ku add italic, unaweza pia ukatumia hapa. Hivi ni baadhi ya features za Canva. Jambo nyingine ambalo nataka niliongelee ni swala la effects. Effect zinatumika kama tu una design video, au effect haziwezi zikatumika kama una design still pictures, yani posters na documents. Zinatumika kama either una design video au GIF. Inakuruhusu samani, animation ndio ambazo zinatumika kwenye kudesign videos. Effect unaweza ukatumia tu hata kawaida, kama unataka kuweka effect kwenye maneno yako unaweza ukatumia tu effect hapa uka add effect. Lakini pia kama unataka kuanimate, animation zinatumika kwenye video tu. Nitaweka tu animation mojawapo hii hapa maarufu ya typewriter. Kama unatengeneza tangazo lako la biashara unataka kutumia effect, unaweza ukatumia hii hapa typewriter, maneno yakawa yanaonekana kama yana type. Hapo nilikuwa nazungumzia vitu vinavyotengeneza design yako kwenye Canva. Tuendelee kwenye slide nyingine.
Na class bado ni mzuri sana wadau.
Slide yangu hapa inaonyesha ni jinsi gani ya kutumia templates. Watu wengi hawajui kusearch vizuri templates, na mara nyingi inahusiana na lugha ambayo watu wanatumia. Canva inaongea lugha ya Kiingereza tu, huwezi ukasearch templates kwa lugha ya Kiswahili, na templates zinakuwa zimekuwa pre-designed na watu husika. Kwa hiyo wanavyokuwa wamezisave zile templates, wewe unapo search inabidi uhakikishe keyword yako ipo short, very short, kiasi kwamba ukisearch basi itakuwa imeendana na design ambazo zimeshatengenezwa hapo nyuma. Kwa hapa nitaonyesha namna gani nzuri ya kusearch templates na nitaonyesha baadhi ya mifano ya templates hapa. Hii ndio home yetu ya Canva. Sehemu ya kusearch templates ni hii hapa.
Lakini kama unaona ni ngumu kwako ku search templates, Kiingereza kigumu, nitaonyesha hapa option nyingine ambayo itaweza kukusaidia. Kama unaona Kiingereza kigumu, kuna sehemu hapa ya templates ambazo hii sehemu ya template ukiingia utaziona templates ambazo zimekuwa featured hapa. Kuna templates nyingi hapa ambazo unaweza ukaziona new, unaweza ukaziona templates za Instagram post, unaweza ukaziona zote ukaweza kuchagua template ambayo wewe unataka. Lakini kama wewe unataka kusearch template yako mwenyewe ambayo umeipenda, let's say nataka ni search template ambayo inahusiana na masuala ya mpira. Hakikisha unapo search unaweka kwenye hii tab ya templates. Ukiweka upande wa kulia hapa inakuwa ni sehemu ya projects. Kwa una search ile keyword ambayo ni maarufu, usisearch vile keyword ambayo wewe peke yako unaielewa, kwa sababu hizi templates hujatengeneza wewe, wametengeneza watu. Kwa hakikisha keyword yako zinakuwa very clear, ambazo mtu mwingine angeweza kuzitumia. Kwa mfano kama football, usi search Simba au Yanga, haitakuja template ya Simba wala Yanga. Au unataka template ya Manchester, usisearch Manchester, search football. Elezea kile kitu ambacho wewe unataka kukionyesha. Kama kampuni yako ina deal na masuala ya real estate, search real estate, zitakuja design za real estate. Kwa keyword yako hakikisha inaelezea lile jambo ambalo wewe unataka kulidesign linahusiana na pengine jambo gani. Kama ni masuala ya mpira kwa mfano, search football itakuletea hapa masuala ya mpira. Sawa, itakuletea hapa match, itakuletea design kibao hapa. Lakini kwa mfano ninge search mimi hapa pengine Simba, haijaniletea kabisa habari za mpira kabisa, zimeniletea habari zingine kabisa, kwa sababu nimesearch keyword ambayo sio. Watu wengi wanasema Canva ina templates nyingi. Hapana, Canva ina templates nyingi, ila haizungumzi lugha unayozungumza wewe, inazungumza lugha nyingine kabisa. So hakikisha unapo search keyword yako inakuwa inahusiana na lile jambo lako ambalo unataka kulidesign. Nimetolea mfano wa football, najua wengi hapa ni wapenzi wa mpira na leo Yanga inacheza. Mashabiki wa Yanga nawatakia ushindi. Tutatumia hapa template, let's say hii hapa. Ukisha search hapa templates zinakuja kibao. Kwa hiyo unachokifanya ni kuclick tu template yoyote ambayo unaipenda. Unaweza uka scroll mpaka ukachoka wewe. Ambao umeipenda ndio ambao utakayo click na ndio ambao utaweza kuiedit. So mimi nimependa hii hapa, nataka nitengeneze tangazo kwa ajili ya mechi hii ya leo. Hapa kuna templates za pro na templates za free. Templates za pro hakikisha ukizitumia utakuwa, hakikisha kama unazitumia basi tayari una pro account. Kama huna pro account, hakikisha unachagua templates za kawaida tu ambazo hazina alama hii hapa ya pro. Unaweza kujipatia Canva Pro, tunauza Canva Pro. Unaweza ukajipatia Canva Pro kwa gharama nafuu kabisa ya shilingi 9,999. Hii itakuwezesha wewe kudesign, kupata templates ambazo zimeshatengenezwa nzuri zaidi, kama pale ambapo mmeona templates nyingi hapa nzuri nzuri, unakuta zimewekwa hizi pro, kwa sababu waliozidesign wanakuwa wanataka pesa. Na wewe unaweza ukajipatia hii Canva Pro kwa shilingi 9,999. Tutatoa maelekezo huko baadaye. Hii hapa template yetu tayari imeshafunguka. Hapa nitaelekeza tu masuala machache tu ya kuedit hii template hapa ili mradi tuone. Nitaelekeza pia jinsi gani ya kuupload element, kuupload pictures. Hii hapa ni background yetu ya design yetu. Hapa kwenye hii design kuna elements nyingi zimetumika, kuna haya maandishi sawa, kuna hizi logo zimetumika. Zote hizi tutazibadilisha kutokana na logo ambayo sisi tunataka.
Tunaweza tukasearch au tunaweza tukazi obtain hizi logo zetu Google. Nitaonyesha hapa. Nikija hapa kwenye element, nikija hapa kwenye upload, samahani, naruhusiwa kuupload hapa au kuadd element kutoka sehemu nyingine yoyote. Unaweza ukatoa element kwenye Google Drive yako, Facebook au Dropbox. Unaweza uka upload images, videos, audios na vitu vingine. Hapa nitaedit tu kwa mfano Yanga, Simba. Ni wapi ambapo ninaweza nikapata hizi logo zangu? Kwa sababu hata hapa ukisearch element labda Simba, utakuta haitakuja logo ya Simba. Kwa ni jinsi gani ambao unaweza ukapata ni kwa kuingia Google, let's say Simba logo, tafuta logo yako ya Simba ambayo umeipenda. Let's say hapa. Option ya kwanza unaweza ukaicopy logo moja kwa moja hapa. Unaweza ukaicopy logo ukaja huku kwenye design yako ukaipaste tu hapa moja kwa moja, na logo yako moja kwa moja utakuta hapa imefika. Hii ni option ya kwanza, ikaja upload yenyewe automatically. Au unaweza ukadownload logo yako, nitaonyesha hapa. Unaweza ukadownload logo yako kama hivi, ukaja huku kwenye sehemu ya ukaja hapa kwenye sehemu ya kuupload, ukaupload faili lako, ukalocate faili lako lilipo. Let's say kwangu mimi nimesave logo yangu kwenye pictures, ya kwenye pictures nikalocate logo yangu, ukawa tayari umesha upload faili lako. Kila kitu ambacho una upload kwenye Canva kinabaki humu humu kwenye Canva, hakitaondoka. Hata kama utakifuta kwenye kompyuta yako kitabaki humu kwenye Canva. Ili uweze kuresize image zako kama ambavyo mnavyoona image zetu zimekaa hapa, zimekuja kubwa. Ili uweze kuresize image zako, ukiclick element yako, let's say hii hapa, ukiclick tu borders hapa upande wa kulia, unaweza ukairesize hapa, ukairesize logo yako, ukaiweka size ambayo unaitaka. Option ya kuremove kitu chako kwenye design yako, unaweza ukatumia delete option hii hapa, uka right click uka delete, au unaweza ukaidrag ukaitupa kwenye screen huku nje ya hii design yako, moja kwa moja itakuwa imefutika. Haya, naamini hapo logo zimekaa vizuri hizo, umeziona. Nimeweza kudesign poster hapo ndani ya dakika 15 ya mechi ya Simba na Yanga from templates ambayo tumedownload hii hapa. Huu ni urahisi wa Canva. Hapo tungetaka kudesign from scratch au tungetumia program nyingine kama Photoshop, tungekuta tunatumia masaa mawili matatu kudesign Lakini kwa kupitia program ya Canva unakuta ni rahisi, mara moja tunakuwa tumemaliza. Jambo jingine ambalo nataka nilionyeshe kwenye slide yangu lina jambo ambalo linalofuata ni swala la kuwashirikisha wengine. Canva inaruhusu features za kuwashirikisha watu wengine waweze kuedit design yako. Kwenye swala la collaboration kuna vitu viwili ambavyo nitaelekeza. Moja ni swala la comment. Unaweza uka add comment hapa, kitu chochote kile unaweza ukakiadd comment. Let's say hii ni logo ya Simba, unaweza ukai-add comment ukamwambia mtu kwamba hii usisogeze, kwa mfano, au comment yoyote ile. Mtu mwingine ambaye atakuja kuedit hii design ataona hizi comment hapa, zitamsaidia yeye. Kama wewe umeedit, umetoka zako, umeenda na shughuli zako, yeye akija anaweza akaziona hizi na akaweza kuweka tiki kwamba tayari ameresolve hiyo comment yako au ameiona. Akikliki kwamba ameiona, comment itapotea. Lakini pia feature nyingine ni swala la kushare. Let's say swala la comment pia linasaidia kama we ni team leader. Let's say unataka kucomment, kuna mtu amedesign hii design hapa, kwa unataka kumwambia let's say abadilishe background. Kwa unaweza uka comment hapa kwamba badilisha background moja kwa moja, akija yeye ataiona kwamba bosi wake amemwambia badilisha background. Lakini pia Canva inakuruhusu kushare hii design na watu wengine. Hii hapa inaitwa collaboration link. Unaweza ukaruhusu watu kuedit kama wana hii link, au unaweza moja kwa moja ukacomment hapa uka add email yake au group. Kwa mfano email, pengine nataka huyu hapa ya niki enter hapa na nitamwambia malizia kwa design. Ukibonyeza send hapa itamtumia invitation link. Kama anatumia Canva anaweza akapata hii link, au kama pia hatumii Canva itamtumia kwenye Gmail yake, anaweza akaiona na akaweza kufungua Canva. Akilogin kwa account hii ambayo umemtumia, basi ataweza kuendelea kuiedit yeye huyo mtu. Hata kama wewe upo offline, haihitaji wewe uwepo online, unaweza ukawepo offline na yeye huko akawa anaendelea kuedit.
Darasa tamu sana hili.
Section nyingine nadhani wote hapa tunaifahamu AI. Watu wengi sana sasa hivi tumekuwa tukizungumzia kuna AI nyingi. Moja ya AI kwa wale ambao hawajazisikia, moja ya AI ni ChatGPT, lakini pia kuna Bard ya Google. Canva pia imejitahidi kuintegrate system yake na AIs. Kuna AI mbalimbali nitazielezea tu hapa kwa sababu ya muda. Kuna watu tayari naona washaanza kucomment, ni saa 12 kasoro bado dakika 17 tu, nitazielezea tu hapa. Magic Writer inakuwezesha wewe kuandika bila ya kufanya jambo lolote lile. Unaweza ukaandika idea yako ambayo unayo kichwani ikakuandikia maandishi bila kuingia ChatGPT, bila kuingia Google Bard. ChatGPT ukiingia unaandika tu instructions zako pale inakuletea. Magic Writer ni hivyo hivyo. Kuna Magic Presentation ambayo inakuruhusu kupresent jambo lako, lakini pia kuna text to image ambayo inakuruhusu ukaelezea kitu ambacho unakitaka ikaconvert kwenda image. Let's say inamtaka mtu amesimama anaangalia upande wa kulia, amevaa shati nyeupe, ikamdesign huyo mtu ikakuletea hapo moja kwa moja. DID presenter ni kwamba mtu anaweza kupresent yale maneno ambayo unaandika.
Unaandika maneno yako, yeye atayaongea. Unachagua tu ni mtu aina gani ambao unataka. Mwisho siku ataongea ile script ambayo wewe umeiandika. Lakini pia kuna jinsi ya kushirikiana na wengine. Hii swala nimeliongelea pale na tumemtumia mtu email, jinsi gani ya kushirikiana na wengine, collaboration. Lakini sasa nitakuja kwenye section ya jinsi gani ambao unaweza kusave kazi zako kwa kutumia Canva, section ya kudownload. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamikia hili, naomba nitastick tu hapa kidogo kwenye swala la kusave. Hapa tutaonyesha jinsi gani ambayo tunaweza tuka download hii design yetu ambayo tumedesign hapa. Ukitaka kudownload design yako unaenda kwenye section hapa juu, section ya kushare, au pia unaweza ukaingia hapa kwenye file uka download design yako kwenye option ya kudownload. Sishauri kuingia kwenye section ya kudownload kwa sababu moja kwa moja ita download design yako kwenye default settings, ambapo default settings ni settings za kawaida tu. Design yako itakuwa ni ya quality ya kawaida tu. Tunahitaji design zetu ziwe high quality, zivutie watu wengine. Kwa hakikisha unaenda kwenye share, unakuja hapa kwenye download, itakuruhusu hapa uweze kudownload design zako kwa multiple file. File za kwanza JPG na PNG tunazitumia sana kama tunataka kushare hizo image zetu kwenye mitandao ya kijamii, na hasa JPG. Let's say Instagram, Facebook wana support file extension hizi JPG na PNG. Lakini pia kuna PDF standard kama umetoa invoice ya mteja, kama kuna document ambayo umeitengeneza, unataka kumtumia pengine chuo, ni document ambayo inahitajika chuo, unaweza tukaidownload kwa PDF standard. Lakini pia kuna PDF print. PDF print inatumika kama unataka kwenda kuprint design yako, ambayo pia inakuwezesha kuchagua kama unataka RGB color au CMYK. Watu wanaodili na masuala ya printing watakuwa hapo wamenielewa. Lakini SVG hizi ni images ambazo tunazitumia kwa animation, lakini pia wanao design website tunazitumia hizi kama kwenye favicon na sections zingine. Lakini pia kuna MP4 video. MP4 video design yetu hii hapa, kama nikasema katika moja ya feature ya Canva, Canva ipo flexible. Kitu chako ambacho umekidesign hapo kinaweza kikatoka kama video, kinaweza kikatoka kama PDF, kinaweza kikatoka kama JPG pia hapo hapo. Kwa kama video itachukua elements zile animation ambazo wewe umezichagua. Nilizungumzia pale jinsi gani ambao unaweza ukaanimate zile animation, utakuwa unaziona kama uta download as video. Kama huta download as picha, zile animation hazitakuwepo. Lakini GIF ni animation ambayo haina sauti, ipo short clip, haizidi sekunde 30. Hiyo ni GIF. Hii ni baadhi ya file type ambayo unaweza uka export kwa Canva kutokana na matumizi yako, lakini pia Canva inakuruhusu kubadilisha size. Hapa mnavyoona hatuwezi kubadilisha size kwa sababu wengi wetu hii ndo Canva ambayo tunaitumia. Hii ni Canva free version, inakulimit sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa hupati, huwezi uka download design zako high quality, inakutaka ulipie. Na nataka niwaonyeshe tu hapa bei ya Canva. Bei ya Canva kwa mwaka ni dola hizo hapo, shilingi US dollar 119.99 au kwa mwezi mmoja dola 12.9. Lakini hii Canva Pro inakuwezesha, ina features nyingi sana. Nataka niwaonyeshe tu hapa baadhi yake.
Baadhi ya features za Canva Pro muone tu. Kwa kule mliona kwamba sikuweza kudownload ile design zangu kwa high quality, lakini huku nitawaonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza kudownload kwa high quality. Hii hapa ni Canva Pro. Nataka niwaonyeshe tu jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia Canva Pro. Kule nilisearch hii design yetu ya football hapa na mkaiona nimeikosa. Nataka nitumie hii ile ile design ya football hapa, ile ambayo tumeikosa nadhani ni hii hapa. Kule tulikosa, lakini huku mtaona tutaweza kuidownload na kuifanyia changes kwa sababu huku hii ina tayari na Canva Pro. Ingia hapo, unaweza kuicustomize. Network kidogo haipo vizuri. Haya, hii hapa ni design yetu ambayo kule imegoma. Nataka niwaonyeshe tu huku imekubali kufunguka, lakini pia kuna features zingine ambazo zimekuja hapa. Kwa mfano, kuna feature moja nataka nionyeshe, feature ya kuweza kubadilisha, ku remove background. Let's say una logo yako ambayo unataka ku remove background, unaweza ku remove background kwa urahisi kabisa. Let's say logo ya kampuni yetu Oasis Technologies hii hapa. Hii hapa ni logo ya kampuni yetu. Ukiangalia hapa ina white background, lakini tunaweza tukatumia feature ya edit photo hapa tuka remove background. Hii ni pro feature na inahitaji Canva Pro. Kirahisi kabisa, huhitaji kuselect, huhitaji kufanya jambo lolote, tayari inakuwa ime remove background na ukaweza kuitumia. Kwa mfano hata kama ile ni logo ya Simba au Yanga, naweza nikai-upload huku. Logo ya Simba au hii hapa ya Yanga. Ngoja nilete hii ya Yanga hapa muione, nimeikopi huku from Google. Nikipaste hapa itaniwezesha hii kudownload hapa, ku remove background. Moja kwa moja imeweza ku remove background hapa, sija select jambo chochote, yenyewe kwa kupitia AI imeweza ku remove background moja kwa moja hapa, na logo yangu ipo tayari kwa ajili ya kutumika. Lakini pia tunaweza tuka download high quality ya tuka export high quality za design zetu. Kama hapa kawaida inakuwa inaishia hapa tu, unaweza ku download size ya kwanza tu, lakini hii unaweza uka download hadi 3 times za hii design yako. Lakini pia unaweza uka download transparent. Kama umetengeneza logo na unataka kui download as transparent, unaweza uka download hapa as transparent. Hii ni feature mojawapo ya Canva Pro.
Kama nilivyosema, Canva Pro unaweza ukaipata kwa shilingi 9,999 lifetime. Hii unalipia once tu. Ukibonyeza hapa share, ukishabonyeza download, ukachagua file type yako, ukachagua size yako, ukibonyeza download file lako moja kwa moja ita download. Kwa wale ambao wanatumia simu ina download kama image, utaikuta kwenye gallery. Kwa wale ambao wanatumia kompyuta, kama ni multiple pages, ita download as zip file. Itaziweka design zako zote kwenye zip file moja. Kwa hiyo itabidi uexport. Kwa hiyo usiseme design zangu sizioni, kila nikidownload sizioni. Hapana, design zinakuwepo lakini kwenye zip file moja ambapo inatumia jina lako hili hapa la design yako. Kwa hiyo kama ukidownload design yako itakuja kwa jina hili hapa black screen, black green simple football game Instagram post. Baada ya kuwasema haya, naomba nirudishe kipenga hichi kwa moderator wetu ili mradi tuendelee kwa section ya maswali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.